Na mkumbuke rais huyu hakujiandaa kuongoza nchi wakati ule. Imetokea na hapo lazima tumsifie na tumkubali, sio mchezo. Mazingira ambayo amepitia nchi hii, alikuwa anaongoza, ghafla ameondoka. Unaambiwa panda hapa, hujui aina ya gari likoje. Dereva kafa. Wewe unapewa gari hujui kama halina breki au gia hazingii, sio mchezo. Na huyu ni mwanamama wakati ule, ghafla anapewa nchi hii. Hata hivyo imetulia, inaenda, tumshukuru Mungu. Tumshukuru hata yeye, tumpongeze. Hata hapa wewe una mwandishi, ghafla analetwa mtu hapa akae, hata anajua aanzie wapi. Japokuwa alikuwa kiongozi kwenye serikali, lakini aliyechika kiti, aliyekaa kwenye kiti ndio anafahamu mambo mengi, hao anawashirikisha tu. Kwa hiyo tumpongeze mama. Kama mwanamke namuona yuko strong, tunaendana na urais ni taasisi. Urais ni ofisi, hawezi kufanya peke yake. Tumsaidie, tumtie moyo kusonga mbele. Lakini naona matokeo yapo, kazi ambazo zimeanza na mtangulizi wake hayati mpendwa ameondoka, lakini kazi anaziendeleza, bado zinaendelea. Mimi naona anafanya vizuri, tumtie moyo, tuwe pamoja naye kwenye mapungufu, tumuombee asonge mbele. Na mjue tumepata rais mama. Wanawake wana huruma, wanawake wanabembeleza, wanawake ndio watunza hazina wakubwa duniani, wanawake ni walimu. Hakuna mwanadamu mwenye akili ya mwanamume. Mwanamke ndio mleta familia duniani. Tumeishi kwenye tumbo lake kama nyumba. Hata kama una nyumba, nyumba ya kwanza tumbo la mama. Tumepanda mgongo wao kama gari. Hata kama una gari, gari ya kwanza mgongo wa mama. Tumewala kina wanawake, tumekula matiti yao, tumenyonya. Hata kama una msosi, msosi wa kwanza ziwa la mama. Kwa hiyo wanawake wanajua uchungu wa mwana ujuae mzazi. Huyu anajua uchungu. Hata ukilia lia anajua maumivu. Wanaume wanazaa. Wanaume wazalishaji, mwanamke anazaa. Kwa tofauti ya uzalishaji na kuzaa. Sisi wazalishaji. Mwanamke anazaa. Utasikia kwenye makanisa wanasema mtu fulani amejifungua, baba na mama na mtoto hali zao nzuri. Baba ana tatizo gani? Mzalishaji ana shida gani? Mama na mtoto ndio wanapita kwenye tabu. Kwa hiyo huyu ni mama, uchungu wa mama ujuae mzazi. Tumuombee mama huyu, kazi zinaendelea na salamu yake naipenda, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilizungumza hapa sio kwenye makusanyiko ya kiserikali, makusanyiko ya send off za Kikristo, unakuta asalamu alaykum, Bwana asifiwe. Tunatesana sisi wa Tanzania. Watu wanakasirika, wanafikiri Bwana asifiwe ndio salamu ya Yesu. Nani kakwambia hizo salamu za kidini? Yesu wala hajui hizo salamu. Wanafikiri Bwana asifiwe ndio kwenda mbinguni. Bwana asifiwe anaongea hata mlevi. Wewe kuna tabu gani? Wewe unamjua, una hati miliki na Bwana asifiwe? Na zamani wa Kristo alama yao ilikuwa samaki msudi. Leo samaki tunamla kama mboga. Kama kitoweo. Kwa hiyo wakati mwingine mama ameleta salamu bora, naendelea kuisema. Na watu wananikosoa, unatumia akili tu, kutumia habari ya Mungu, salamu yetu tunaisalimia popote. Sisi sio hatujitangazi kwa dini. Narudia kusema tunajitangaza kwa Utanzania. Kama Watanzania, huyu ndio rais wetu. Awe mwanamke awe mwanamume ndio rais wetu. Na mwanamke ndio mama yetu. Mama huyu ana huruma, mama huyu mbembelezaji, mleta suluhu. Hata sauti yake unasikia polepole anabembeleza watoto wake. Kwa hiyo tumtie moyo, tusonge mbele, tutafika mbali. Kwa sababu nchi ina amani. Hata kama watu wasema hakuna amani, kuna utulivu pote mbali, kuna utulivu, kuna amani, kuna baridi, pote mbali mtakavyosema kitu na amani, unasonga mbele. Hao wameona juzi wa Sudani wameshindwa hata kuchezea mpira kwao. Sudani ya Kusini wameng'ang'ania hapa hapa, mechi ya kwanza hapa hapa, ya pili hapa. Unafikiri kwa nini? Kwani hapa pazuri sana. Kule kuna mtutu wa bunduki. Ukipiga pasi umekula risasi ya mguu. Anaenda kafunge. Huku mnashangilia, anatetema maile. Kule hakuna kutetema, kule kuna kutetema na mjegeja tu. Sababu mashine gani kaka unatetema nayo. Hapa hapa wamekuja, tunacheza hapa hapa, pia wana kwao. Hakuna amani. Hata tunashangilia kwenye mipira nchi yenye amani. Mnaimba mnavyotaka nchi yenye amani. Mnanyunyiza mnatetema nchi yenye amani. Kwa hiyo amani iendelee, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu hawajui vita. Hawa vizazi kilichozaliwa sasa hivi wangeuliza vita vya Kagera. Watu walimwagika midomo, sio mchezo. Tumekaa huku nchi ngumu, wenzetu watoto wa watu wameenda kufa, sisi tunaimba huku. Fyeka fyeka poli, tumkamate bundi. Huku tunakula kuku zetu na chips. Mnafyeka wapi poli? Huku nakula chips huku. Wenzetu watoto wanakufa kule. Vita mbaya, nendeni huko Russia na Ukraine leo. Mambo magumu. Watu wanakufa kwenye kaburi moja. Kwa hiyo nchi hii inaendelea, tumtie moyo mama. Vyombo vinavyohusika kusema viseme, vimwambie ukweli penye mapungufu kwa adabu na nidhamu. Tumwambie kama kiongozi wetu. Tutoe kodi, nchi iendelee. Tufanye kazi, upande ujana wote uzee. Hakuna hela ya bure, hakuna serikali inagawa hela bure. Fanya kazi. Hii amani, huu utulivu ndio baraka kubwa kuliko kitu chochote.
Anaandika kwenye Mithali sura ya 15 mstari wa 17, afadhali mego kavu pamoja na utulivu kuliko chakula kinono pamoja na magomvi. Watu wengine wana kila kitu lakini wanatamani kukimbia nyumba ya ghorofa. Wengine matajiri wamejinyonga kwa ajili ya magomvi. Ni heri nile ukoko kwenye nchi ya amani. Maisha yanaendelea, tunasoma, kazi zetu tunafanya. Sasa hizi vyombo vya habari mko huru, mmekuja nyumbani kwangu, mali pengine ungebeba ungeonekana umebeba bunduki. Hapa unakuta tushabutuliwa hapa. Hata mchungaji na kola amepasua mdomo. Hapa tunazungumza kwa raha na vijana tunachangamka, na vijana wadogo wanakuja kwangu kama marafiki zangu. Nchi ya amani. Tumtie moyo Samia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Wanawake oye, Samia oye. Maisha yanasonga mbele.
Sawa. Wapi ambapo unatamani umpe shauri zaidi ambapo unaona hajafanya vizuri katika uongozi wake?
Vyombo vya kushauri vipo. Mimi kazi yangu kumwombea na kumtia moyo kama mchungaji. Ziko mamlaka za kushauri. Wakati mwingine usiingilie kazi. Hata kwa ukipanda daladala, kama unaona linaingia kwenye mashimo teremka, usimpokee dereva usukani. Likipinduka unakamatwa. Na hakubali umpokee. Aliyepewa dhamana pale kwenye usukani ni dereva wa daladala, hata kama anakula ngada. Kama wewe hutaki teremka. Kwa hiyo mimi kuna vyombo vya ushauri vipo vinamshauri, na kuna washauri wa rais. Asema nikiingilia kazi hiyo itakuwa kazi nyingine, uje nimedandia gari sio langu.
Tunatamani kuonana naye siku moja.
Akinipa kibali mwenye wakati ukifika akiniita naweza nikaona, hata kama sijaona naye naziona picha zake kwenye ofisi za serikali ya mtaa na mahali pengine, inatosha pia. Hata kama yeye hayupo picha zake zipo. Namuona kwenye TV, unajua, kwenye televisheni inatosha. Kwa hiyo ninamsalimia humo kwenye televisheni, Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, anasema kazi iendelee. Nasikia mradi mimi haya mambo anayoyafanya nikiyaona yanatosha. Hata nisipomuona yeye mwenyewe. Hizi kazi zinazoonekana zinaonekana zinaendelea. Mimi nachotaka kazi ziendelee kama anavyosema. Nataka kuona nchi hii ikiendelea. Tunamuona anahangaika mama mtu mzima yule kwenda nchi nyingine kutafuta fedha ili watoto wake tuishi vizuri. Angetulia nyumbani na watoto wake. Mara yuko huku, mara yuko huku. Kwa hiyo mimi hata nisipomuona uso kwa uso hivi, kama sikupata kibali cha kumuona inatosha. Mradi maisha yaende, nipate maji, nipate umeme, barabara nzuri, nchi iwe na amani, yote inatosha. Kama sijamuona mwenyewe nione kazi zikiendelea. Lakini kama mwenyewe atanipa kibali siku moja, naweza nikamuona kama nina sababu ya kumuona na nina kitu cha kumwambia. Sio tu kumuona kwa kumwamkia tu. Kumwamkia shaamkiwa na watu wengi Ikulu, kwa hapo inatosha. Tena anaamkiwa salamu za mwezi mzima, inatosha. Na wakati mwingine anakwenda kwenye mkutano akisema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Anasalimiwa na rundo la watu. Kwa hiyo sio lazima kila mtu amuone. Tukiwaona wabunge inatosha, ndio wawakilishi. Tukiwaona maafisa watendaji ndio wawakilishi wake. Tukiona madiwani inatosha. Ila mwenyewe akisikia amani, huyo mzee Hananja kimo cha maandamano, natamani nimuone. Huyo Rich bilionea nimuone anayezungumza. Mimi niko tayari kwenda kumuona Ikulu, na tunaenda kufanya maombi kumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi iendelee. Na kazi iendelee kama ilivyo. Na tunaiona inaendelea, sio maneno. Wakati mwingine lazima tuseme asante, hata kama mtu ni wajibu wake, hata kama baba ni wajibu wake kukutunza, lakini kupokea shukrani na kuona nidhamu na mwambie baba asante, pamoja ni wajibu wake. Asante ni neno la kiungwana, sio kila wakati unamwambia baba hujanipa hiki, ni wajibu wako. No, ili kunitia nguvu na kunitia moyo, nataka kuona itikio kwamba baba pamoja na wajibu wako, lakini kama muungwana nasema asante. Serikali pamoja na wajibu wake, kama sisi waungwana kusema asante. Asante inatia moyo, ni neno la kutia moyo kwamba unatambua, unakubali, unapokea pamoja na wajibu wangu. Kwa hiyo tunamshukuru mama. Akiniruhusu kwenda kumuona, nipo tayari. Nitaandaa suti yangu ya kwenda Ikulu.
Na umezungumza vizuri kuhusiana na uongozi huu wa awamu ya sita wa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini siku hizi tunaona limetokea wimbi la watu wengi wengi kidogo wanakosoa au wanazungumzia vibaya uongozi wa awamu ya tano, uongozi uliopita wa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli. Sasa ningetaka kufahamu hii imekaaje kidini, watu kumzungumzia mtu ambaye amekwisha tangulia mbele za haki.
Wana nafasi wakati mwingine, wala hawa waache wazungumze tu, haibadilishi kitu ujue, na huwezi kuwazuia wanadamu. Kila mtu na mtazamo wake. Lakini kwa kawaida mara nyingi marehemu akashifiwi, maana hasikii na hawezi kujitetea huyo. Ndio maana hata jambazi anasifiwa, alikuwa mzuri ila bahati mbaya. Unaona? Akishafariki familia inasema alikuwa mzuri lakini bahati mbaya. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanasema kile wanachokiona, na hii inatokana na maadili na nidhamu, malezi ujue pia. Kwa hiyo hatuwezi kukataa, kila mtu na mtazamo wake. Hata kwenye Biblia tunawasema akina Daudi wamepita miaka mingi, tunasema Kwa hiyo wakati mwingine watu wanaweza kusema tu wakifananisha mazuri na mabaya, lakini asilimia kubwa tunaangalia mazuri. Yapo mazuri mengi. Sio kwamba awamu iliyopita alikuwa malaika, kwamba hakuna mapungufu, yalikuwepo. Lakini tukilinganisha mabaya tunayoyaona na mazuri, tunaona mazuri yakichomoza. Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine tukamshukuru Mungu kwa yale mazuri kuliko mabaya. Hata kwenye familia, mke na mume sikana kwamba wanaishi kama peponi, ha? Kuna mapungufu. Lakini kama muungwana unalinganisha mazuri na mabaya, kipi kimechukua nafasi kubwa? Ikionekana mazuri yamechukua nafasi kubwa, basi tuzungumze yale mazuri tu zaidi. Mabaya pia yanatufundisha wakati mwingine kujifunza tusikosee tena. Kwa hiyo hao wanaosema mimi siwezi kuwasemea, wakati mwingine wanaangalia kwa mtazamo wao. Ndio, kila mtu ana mtazamo wake. Mtu mmoja, kila mtu ana mtazamo wake. Mambo yale yale, kila mtu ana mtazamo wake. Hesabu zile zile, wengine wanafanya kwa urahisi, wengine wanasema hapa ametupatia vibaya, kutuelewesha vizuri. Kila mtu ana mtazamo wake. Na pia uelewa wa mambo kwenye maisha ujue, naye uko tofauti. Mwingine anaweza nikakuelewa haraka, ndugu mwandishi, lakini mwingine inachukua muda kukuelewa. Wataelewa baadaye. Hata Yesu alimkataa pale mwanzoni, lakini baadaye akasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Na Yesu aliwaambia mkinikataa mimi, basi zikubalini kazi nilizozifanya. Hata kazi nilizozifanya pia hamzioni. Kama tunamkataa, lakini kazi pia hatuzioni. Zipo kazi nzuri alizofanya, tuzishangilie hizo ujue. Sisi wengine tunaunga mkono kazi alizofanya. Mapungufu mtu hakosi. Hakuna mtu yuko mkamilifu duniani. Hata Mungu watu wanamlaumu. Wauza mitumba mvua ikinyesha wanakasirika. Wanasema mvua ingenyesha Chalinze. Lakini mchana anaenda kula chakula. Sasa angekipata wapi? Anaingia mgahawani anaenda kula. Kama mvua isingenyesha huko angekula wapi? Angeuza nguo tu. Angechemsha nguo supu. Kwa hiyo wakati mwingine mambo haya yapo wanadamu. Mungu mwenyewe nao anamlalamika. Huo ndio binadamu. Watu watasema mazuri yako kidogo, mazuri na mabaya yako kidogo kama yapo. Lakini mara nyingi tunapima uzuri wa mtu. Kama mazuri yamekuwa yamezidi, basi unaona ni vizuri tuzungumze hata pia mazuri yake zaidi.
Sawa, tuhitimishe mchungaji Hananja, una lipi la kuzungumza na Watanzania ambao wanakusikiliza sasa hivi?
Watanzania tuiombee nchi yetu iendelee kuwa na amani. Vita mbaya, vurugu mbaya. Hata kama vipo vyama tuzungumze kwa amani, tutoe nafasi ya kuzungumza. Mara nyingi kiti na meza ndiyo suluhu ya kwanza, ndiyo silaha ya kwanza ya kushinda matatizo, mazungumzo. Hata kwenye familia mkikataa mazungumzo, mjue mtafika pabaya. Tutoe nafasi ya mazungumzo. Hata kama watu watukane, waacheni watukane, watatoa pumzi zao zitaisha, tumezungumza. Tuilinde amani ya nchi. Amani ni bidhaa adimu sana. Hawa wanaopigana Ukraine na Russia siku moja watarudi kwenye kiti na meza. Wataacha mizinga na mabomu, watarudi kwenye kiti na meza. Tukumbuke mazungumzo. Mazungumzo yatatuletea amani sana. Lakini la pili, vijana wafanye kazi nchini. Kizazi kigumu kimezaa kizazi legelege sasa hivi. Kizazi kinachopokewa begi la shule utafikiri mkurugenzi wa benki. Hata dawa ya mswaki anawekewa. Mwekeni dawa ya mswaki mtoto mwenzenu miaka 5. Hii kizazi legelege, kizazi kigumu cha kwetu kimezaa kizazi legelege. Kimekuta kila kitu. Wanabonyeza hapa, gesi inawaka, umeme unawaka. Kwa hiyo kizazi hiki nacho kifanye kazi, hata kama kazi ndogo kifanye kazi. Lakini kama jamii turudishe maadili. Tunamwona mtu anauza bangi anaharibu watoto wetu, tumenyamaza. Kama jamii turudishe maadili, tuoane, sio tunazaa tu, tunazaa watoto wanaotelekezwa ni hatari. Watu wafunge ndoa, watu wamwabudu Mungu. Turudi tena kwenye habari ya Mungu. Dini yoyote ile watu wamwabudu Mungu. Turudi ibadani, tumwabudu Mungu kwa nguvu zote. Zile mikoa na nchi ambazo watu wanaabudu Mungu, haya kuna mapungufu kidogo ya mauaji. Hata watu wanataka kuoana wafahamiane pia. Kuna watu wanaoana bila kufahamiana. Mfahamiane kwanza kabla ya kupendana. Watu wanaanza kupendana kabla ya kufahamiana. Pengine unaolewa na mtu mwenye afya ya akili, hujamfahamu vizuri, ndio anakuchinja kama mbuzi wa mishkaki. Kwa lazima tufahamiane, sio mihemuko tu ya haraka haraka mnaoana. Kwa hiyo mimi nafikiri Watanzania tuiombee nchi, tumuombee rais wetu, tuombe kwa ajili ya vijana wetu wanaosoma. Kazi zipo, hakuna ajira, kazi zipo, pambana, panda michikichi huko, panda mikorosho, miaka 5 baadaye unavuna. Upande ujana wote uzee. Afanyaye kazi kwa bidii atakaa pamoja na wafalme. Narudia sana kila wakati maneno, fanyeni kazi vijana, maneno matupu hakuna faida. Tuiombee nchi, tutoe kodi, tulipe kodi, tupandikize kwa ajili ya kizazi chetu, baadaye maisha yatakuwa mazuri. Tumuombee rais wetu, tuiombee nchi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Samia oye, Tanzania oye, vijana oye, wazazi oye, taifa hili oye, na Mungu alipe amani taifa hili. Tuliombea amani. Kuishi kwa amani ni kuzuri sana. Sisi sasa hivi ikianzishwa vita tutakufa, hata kukimbia huwezi.
Ukitembea kama unacheza step, ipigwe risasi nitaenda wapi? Nitajisalimisha mwenyewe wakati huo. Kwa hiyo mimi nafikiri naitafuta amani sana kuliko wakati mwingine wote umri huu. Kwa hiyo tuiombee nchi hii. Tuiombee Tanzania, tuitakie mema, tuwatakie mema vijana. Vyombo vya habari oye, Mungu avibariki. Ukifanya mazuri tunakutangaza vizuri.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.